Natoa mfano, nimesikia Iyenge pale wanapanga mistari mitatu, kuna wanaolipia shilingi 20 au maji yanafungwa hapa mpaka wengine wajaze. Kuna mstari wa shilingi 50 sijui na shilingi 100, yaani kuna hela tofauti, lakini maji ni hayo hayo. Na ndio maana imebidi niagize vyombo vifanye kazi yake, tuone kama ni kweli au sio kweli. Na sio hapo tu, itaenda kila mahali. Lakini wasimamizi wetu nao wamekuwa na maneno ambayo yanakatisha tamaa wananchi sana. Unaona mradi hauendi vizuri, watu wanalalamika, lakini bado ukienda baa jioni kutuliza mawazo unaanza kuwatambia, hebu wagaie hawa wote hawa hela yao ya maji wape, zungusha hapo. Sasa inasikitisha sana. Na unajua ukisikia unaweza ukakuta mtu anaumwa anatoka jasho, ukawa unajiuliza, ukisema umtibu lile jasho linalotoka hautatibu kile kinachomsumbua. Sababu unaweza ukasema huyu ana homa, ukatafuta kitambaa ukamweka maji ukampunguzia nguo ili joto lipungue, lakini kumbe mwenzako ana malaria anaita. Jamani, hawa wahasibu wenye vitu wanaokula hela za jumuiya si ndugu zenu? Huo si ndio ukweli? Kule kijijini ni ndugu zenu, mmeoleana, ni wakwe zenu, si ndio? Sasa hata ukisema ukae pale mumshughulikie unaona aibu. Tuongee tu ukweli kibinadamu. Mtakaa uitishe kikao cha kijiji umshughulikie shemeji yako, ni ngumu, si ndio? Lakini kama ametokea kata nyingine unakaa pale unachachamaa, si ndio? Maana yake hata sisi tutakuwa na uwezo wa kusimamia. Nafikiri tumeelewana vizuri. Najaribu kutumia lugha rahisi kabisa. Sitaki kutumia hizi lugha zao watazozitumia kuwafanyia presentation, kwa sababu tatizo wote tunalijua. Yaani unajua unaweza ukakaa hapa, mfano mimi nilivyokuja mwanzo wakati nahamia kwenye wilaya, nikawa nalalamika, we sasa mazingira, nawaambia mwenyekiti, madiwani wako hawanipi taarifa. Watanipa taarifa shemeji zao ndo wanafyeka, wanashindwa, wanaona aibu. Sio tumeelewana vizuri? Yaani usimamizi ni mgumu kwa sababu hiyo. Sasa baba mkwe amekata mkaa, diwani atamkamata? Eti waheshimiwa madiwani. Ni ngumu, saa nyingine tunawaonea tu. Ndio hili hili la maji. Sasa mtu ana hela ya maji mfukoni, hajaibenki, imetokea msiba, mama mkwe kafariki, hana hela, anafanyaje? Anasema naikopa, si ndio? Niwaambie huwa hairudi. Akiikopa hairudi. Sawa sawa. Nafikiri kwa lugha rahisi nimeeleweka. Kwa nini tumeamua kuja na hii clustering, kuunganisha kwa pamoja. Itasaidia wao kuwajibika kwa sababu watasimamia watu wa sampuli tofauti.